Wabunge wameshauri serikali kutekeleza mradi wa kusambaza umeme kwa kasi katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kupunguza changamoto zilizopo ikiwemo uharibifu wa mazingira unaofanywa na wananchi kwa kukata misitu. Aidha, wameongeza kuwa serikali inatakiwa kuhakikisha umeme huo unapatikana kwa gharama nafuu ili kila mwananchi aweze kumudu gharama hizo. Kutoka Dodoma, Bulaya Moses ana taarifa zaidi.
Wanakata misitu ya nchi hii kwa sababu watu hawawezi kutumia umeme. Hata wale wenye fedha, matajiri wale ni wachache sana wanaweza kuafford kutumia umeme kwa sababu gharama za umeme ziko juu sana.
Umeme vijijini upatikane kwa uhakika, na vile vile mwananchi wa kawaida wa kijijini aweze kupata hiyo huduma. Kwa hiyo iwekwe special privilege kwamba huyu wa kijijini naye basi aangaliwe.
Sababu issue kubwa hapa ni maendeleo, na umeme unahitajika karibu kila eneo na kila mmoja anataka umeme kwa sababu ya matumizi tofauti tofauti. Na ukiangalia tunakotoka, watu wanatumia vibatari, wanatumia vikoroboi, wanatumia mpaka watu wengine wanahatarisha maisha yao. Kwa tunapoelekea kwenye mfumo sasa wa kubadilisha maeneo yetu ya vijiji kwenda kwenye umeme, tutakuwa tumepiga maendeleo makubwa sana.
Ndani ya ukumbi wa bunge, wabunge waliopata nafasi ya kuchangia wakaelezea mtazamo wao kuhusiana na mpango huo wa taifa.
Mpaka sasa zana za kupambana na majangili ndizo unazo. Tulikuwa na helikopta juzi wa majangili wameitungua. Hizo ndizo zana za kupambana na majangili. Sasa kama majangili wameanza kutungua ndege ambazo ndizo zana za kupambana na majangili, maana yake tukiendelea kukupa hizi zana za kupambana na majangili, majangili wanaendelea kuzitungua. Na kwenye idara yako ya wanyamapori na kwenye hifadhi yako ya Ngorongoro ndiko kuna wafanyakazi wasioaminifu kwenye idara ya intelijensia ambao wanaazimisha silaha za kivita, wanawapa majangili, alafu wanatungua ndege.
Sisi bajeti yetu ya maendeleo haifiki hata trilioni 10. Kila mwaka tukikaa ndani ya bunge tunaishauri serikali kwamba angalau bajeti ya maendeleo ifikie asilimia 35 ya bajeti husika ya nchi. Lakini hiko kiwango hatujawahi kufikia katika historia ya hili taifa. Sasa unajiuliza, tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda ama tunapiga propaganda za kuambia Watanzania kwamba matarajio yetu ni hivi? Maana tumekuwa ni watu wa kubadilisha slogan kwamba namna ya kuwateka wananchi katika mambo ambayo tunashindwa kuyafikia.
Ni siku ya tatu wabunge wakiendelea kuchangia mapendekezo ya mpango wa taifa na mwongozo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2016 2017. Bulaya Moses, Star TV, Dodoma.